Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika muda huu ni muda ambao ni mzuri, tutaenda kujifunza kuhusu somo jingine. Katika siku ya leo tutaenda kuangalia katika somo ambalo linahusu kumjua Mungu, na somo hili somo la imani, ambapo siku ya leo tutaenda kuangalia katika upande wa somo la imani kwa mfululizo wa kwanza, ambao katika somo hili itakuwa tuna kichwa ambacho kinasema kumjua Mungu. Kabla ya somo hili tutaenda kuanza kumkaribisha Roho Mtakatifu, tutaenda kumkaribisha Mungu awe pamoja nasi ili tunapoenda kujifunza tuweze kupata kuelewa katika somo hili. Basi tutaenda kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakukaribisha ukapate kutufundisha katika somo hili tunapoenda kujifunza, na tunaamini kwamba unaweza kutufundisha akili zetu na zitaenda kuelewa vizuri. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda kukukaribisha tena na katika somo hili ambalo lina kichwa kinachosema kwamba kumjua Mungu. Tutaenda kuangalia vitu mbalimbali. Tutaenda kuangalia somo hili ambao tutaenda kusoma kutoka katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 21. Somo hili kutoka katika kitabu cha Ayubu. Fungua Biblia yako kutoka katika kitabu kile cha Ayubu 22 na mstari ule wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Tuangalia kitabu cha Ayubu, kipo nyuma ya Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tutasoma kwa jina la Yesu, tutasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba katika hii Ayubu 22:21, neno Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoweza kusoma neno la Mungu linalosema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Katika somo hili ambalo lina kichwa kinachosema kwamba kumjua Mungu, leo tutaenda kujifunza kwa habari ya kumjua Mungu na tutaenda kuangalia nini maana yake Mungu anaposema katika hii Ayubu 22:21 kumjua Mungu. Ni kwamba kama mstari wenyewe unavyojieleza, unajieleza kwa habari ya kumjua Mungu. Mungu anatutaka sisi kama watoto wake au kama Wakristo tunayemfuata Mungu Kristo Yesu, anataka tuweze kumjua, anataka kufundisha tuweze kumjua. Kama ambavyo unaweza ukawa unaomba, unamwabudu Mungu, unamwabudu katika njia kila siku, na unafanya utaratibu wa kuwa unamwamini na ni tumaini lako, unaomba baadhi ya vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali ambayo ni ya kwako ya kila siku, unaweka tumaini na kumwomba, unapata, unaomba unapata. Lakini Mungu pia anatufundisha kuna kitu ambacho anasema kwamba tumjue, au anasema kwamba kumjua yeye, kwamba Mungu anatutaka sisi tuweze kumjua. Kwa mfululizo huu wa kwanza tutaenda tuone kitu cha kwanza au pointi ya kwanza anaposema kwamba tumjue. Mungu anaposema tumjue, ina maana kwamba anamaanisha kwamba tunaenda kuangalia kitu cha kwanza katika upande wa ukaribu. Anataka sisi tuweze kumjua kwa ukaribu kama baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ametuumba sisi. Anataka tumjue yeye kutokana na ukaribu na upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukaribu na upendo wake. Tunaweza tukaangalia katika kile kitabu cha kwa haraka, kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza, Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Taangalia Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18. Tutasoma kwa haraka. Isaya 1 na mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba aya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Mungu kwa pointi ya kwanza anataka uweze kumjua kwamba yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa upendo. Mungu anataka ujue kwamba yeye ni Mungu wa upendo. Anasema kwamba njoo tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Hapa Mungu anakufundisha kwamba haijalishi kwamba wewe upo mbali kiasi gani au wewe upo katika hali ya namna gani katika moyo wako, yeye anakuambia aya, njoo tusemezane. Ina maana kwamba Mungu anafundisha kwamba yeye anakukaribisha kwanza, haijalishi kwamba wewe unakuwa na hali gani katika moyo wako, anakukaribisha unapomuomba. Ana kitu cha kwanza kabisa, yeye ndo ameachilia upendo, anakuita wewe ili uweze kumsogelea na uweze kutubu mbele zake. Na anaposema dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe, usiogope. Sasa unakuta mtu kama hajajua hichi kitu, anaweza kawa anaogopa kumwomba Mungu, anaogopa kufanya ushirika au kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu, kwa sababu anakuwa alishajihukumu kwamba mimi siwezi kabisa Mungu akanisikiliza na siwezi kabisa nikawa na mahusiano mazuri au Mungu akanielewa kutokana na mambo ambayo nimeyakosa. Lakini Mungu anasema kwamba ukiwa katika hali ambayo si nzuri, anasema kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu, maana yake ni katika hali ya mbaya katika moyo, makosa mengi sana ambayo umeyafanya, lakini yeye anasema kwamba ni Mungu wa upendo, anasema njoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoo, anakuita. Kwa hivyo hii ni pointi ya muhimu sana ambayo Mungu alitaka uweze kuijua, na unapoijua ina maana kwamba inakufanya wewe uweze kupata KUMJUA Mungu. Mungu ana kitu cha namna gani, au Mungu yupo vipi? Watu wengi sana utakuta huwa hawajajua hichi kitu, shetani hataki waweze kukijua, lakini Mungu ameweza kusema katika Ayubu 22:21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo ukimjua Mungu mema yatakujia automatically, lakini usipomjua Mungu mema hayawezi yakaja kwako. Hiyo ni pointi ya kwanza, au ni nani ya kwanza, ni naweza nikasema ni namba moja ambayo tumeweza kuiangalia kwamba inazungumza kuhusu Mungu ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa upendo. Amen. Basi kuna pointi nyingi nyingi sana ambazo tutaenda kuziangalia katika mfululizo huu wa somo hili zuri ambalo linaitwa Mjue Mungu. Mjue Mungu. Utaangalia kwa habari ya kujua mamlaka na uwezo wa Mungu, utajua ukuu wa Mungu kwa upana sana, na jinsi ambavyo utaweza kwenda katika mtiririko, utaweza kupata faida kubwa sana katika somo hili. Mungu akubariki na amen. Katika mfululizo huu utaishia hapo, na Mungu akubariki sana. Katika somo hili ambalo tumeweza kuona ni kumbuka, ni upendo wa Mungu. Kwa hivyo katika somo hili umeweza kujifunza jinsi ambavyo unapata ile moyo wa kuweza kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu bila kujali wewe upo katika hali gani. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu naomba ubariki moja moja ambaye ameweza kusikia, Upate kusaidia na hichi kitu ambacho ameweza kusikia kapate kukaa ndani na kiweze kuzaa matunda na aweze kufanikiwa na kubarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo naomba tukiamini, amen. Mungu akubariki sana.